Ujambo mwanamichezo mwenzangu, popote pale ambapo unaitazama Mandai TV muda huu, nikukaribishe karibu sana. Hapa ndipo ambapo utapata habari zote ambazo zinahusu michezo, siasa, burudani na habari ambazo zinatokea kote ulimwenguni. Jina langu mimi ni Captain wa benchi la ufundi Mr. Kibaoni Billy Daima, vyovyote vile ambavyo utaweza kuniita mimi ni sawa kabisa. Karibu sana kwenye kurasa za magazeti ambazo andika habari zake za michezo na burudani, ili tuweze kuangazia kile ambacho kimeandikwa leo ya tarehe 24 siku ya Alhamisi, mwaka ni 2022, mwezi ni watatu. Nami bila iana naanza kulikamata gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani, ambapo ukurasa wake wa mbele linaandika Sakho atoa ahadi nzito, afichua walivyokaa kikao kizito na Onyango mkinipa Inonga yule wameumia. Inaandika hivyo gazeti hili, na ni kuelekea mchezo ule wa marudiano raundi ya 6, Simba dhidi ya Gendarmerie, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hapo ndipo itaamua hatma ya Simba kuelekea robo fainali. Kwa hiyo ni mchezo ama kwa hakika ambao unatakiwa kutupiwa jicho la ziada na viongozi na vigogo pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba. Ipo habari pia inasema ishu ya Bangala na Faridi iko hivi, Mayele ni mwendo wa gym tu. Moloko arejea na moto Yanga. Ipo habari pia inasema mishahara mikubwa ya Itesa United. Pepo Klopp na weka ni weke. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwana Spoti na likamata gazeti la Spoti Extra ambalo linaandika baada ya Chama Luis anarudi Simba, uongozi Simba wafunguka, Al Ahly wakubali kumuachia, lakini Pablo apandisha mbinu kafu, afanya kikao kizito na Pape Sakho na Manula. Ipo habari pia nasema Simba yaiandikia barua kafu. Ni barua ya nini hiyo? Utafahamu kwenye gazeti hili la Sport Extra. Lakini Azam watenga siku 7 kuimaliza Yanga. Saido na Faridi kikangoni Yanga. Aucho ashusha presha Yanga. Gazeti hili limeandika hivyo kurasa zake za mbele. Nikiliacha gazeti la Sport Extra na likamata gazeti lako la Jamvi la Habari katika habari za michezo linaandika Pablo abisha hodi Taifa Stars, awaomba mastaa wake, lakini Neymar sasa amzidi mshahara Messi Ufaransa. Ipo habari pia nasema hatma ya wachezaji Simba iko mikononi mwa kocha. Ukurasa wa 20 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hili na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima katika habari zake za michezo na burudani linaandika wadau wataja faida kiuchumi, lakini Aprili 7 tarehe ya kuanza mashindano ya gofu mkoani Arusha. Pablo aweka pazuri Simba. Pablo aiweka pazuri Simba. Nikiliacha gazeti hili na likamata gazeti la Majira, habari zake za michezo na burudani linaandika Simba waipigia hesabu mahesabu mazito USGN. Pablo awaomba mastaa wake Stars. Yanga wafunguka kuhusu sajili 2020-23. Nikiliacha gazeti hili nalikamata gazeti la Habari Leo katika habari za michezo na burudani linaandika klabu nchini zatakiwa kutumia fursa La Liga, lakini Pablo ataka Simba kubadilika. Ndumbaro, Simba na Yanga zatangaza utalii. Serikali ya mtakia heri Kiduku. Nandi azua gumzo zito. Ni katika gazeti hili habari zake za michezo na burudani linaandika hivyo. Habari picha ni viongozi wa TFF wakikabidhiana mikataba walioitia saini na viongozi wa La Liga. Nikiliacha gazeti hili ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za magazeti ambazo andika habari za michezo na burudani leo Alhamisi ya tarehe 24 ya mwezi wa 3 2022. Asante na kwa heri.